الحمد لله الذي من على عباده بمواسم الخيرات ليغفر لهم بذلك الذنوب ويكفر عنهم السيئات وليضاعف لهم بذلك الثواب ويرفع لهم الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخيرة من خلقه وصفيه أفضل المخلوقات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kila sifa njema zamthibitikia Mwenyezi Mungu ambaye amewaneemesha waja wake kwa kuwapa misimu, kwa kuwapa vipindi vya kheri. Lengo la kuwapa waja wake vipindi hivyo vya kheri ili aweze kwa vipindi hivyo kuwaghufiria dhambi na kuwafutia makosa yao, na ili kwa kufanya hivyo aweze kuwazidishia thawabu na kuwanyanyua daraja. Washuhudilia ya kwamba hapana abudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu aliye pekee, hana mshirika. Vile vile twashuhudilia ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake na kipenzi chake na mwandani wake na mbora mno katika viumbe wake, ambaye yeye ndiye mbora mno wa viumbe. Rehema za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ali ashabi zake na wale waliowafuata kwa wema mpaka siku ya hisabu. Ama baada, ndugu zangu Waislamu, tukiwa leo ndani ya mwezi 29 Ramadhani, kipindi kama hiki na kama kilivyo kipindi mwezi wa Shaaban tukibia na kwenda finishani, huwa kipindi misemo inakuwa mingi ya Waislamu, rai zinakuwa nyingi, huyu anasema hivi, huyu anasema vile, kuhusu kadhia ya mwezi au kuhusu kadhia ya kuandama kwa mwezi. Wanakuwa Waislamu wanasumbuka hapa, ipi ndiyo njia sahihi ya wao kufuata? Hawa wanasema kuna mwezi wa kimataifa, hawa wanasema kuna mwezi wa taifa, hawa wanasema mwezi wa bata, hawa wanasema hivi. Muislamu na sasa amebanwa mahali hivi, hana uhuru, hajui ende wapi, ashike lipi Muislamu. Sasa mie kama imamu nimeona ni vizuri nikakana maamuma wangu nyie ambao mnasali nyuma yangu, ili kuwaeleza dini ya Uislamu, mafundisho ya dini yanasema nini kuhusu kadhia hiyo. Si yangu, mafundisho ya dini yanasema nini? Ndugu zangu Waislamu, muda mfupi, ima tumebakisha masaa kwa sababu leo ni mwezi 29 Ramadhani, unaweza ukatuthibitikia mwezi wa Shawwal ukaingia kuingia kwa kisheria. Sheria ya dini inatuambia ifuatavyo, kwamba tukiuona mwezi tufungue, na pale hatukuona mwezi basi tukamilishe idadi ya mwezi wa Ramadhani siku 30. Hiyo ndiyo sheria ya dini inatuambia hivyo. Na kuhusu swala la kutofautika kwa miji au nchi, Katika swala zima la kuingia mwezi, jambo hili linasababisha athari. Kule kukaa miji imetofautiana, baadhi ya miji iko mashariki au nchi, baadhi ya miji au nchi iko magharibi. Jambo hili ni jambo ambalo muathirun fi ru'yatil ahilla, ni jambo lenye kuleta athari katika kuona miezi miandamo. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu lianna matali alqamar, kwa sababu machimbuko ya mwezi takhtalifu bihasabi ikhtilafi albuldan, nayo pia yanatofautiana kwa namna miji na yao inatofautiana. Hii miji iko mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Baadhi ya miji ziko kwenye bondeni, wakati nchi nyingine ziko katika maeneo ya juu milimani. Maumbile ya tabia nchi namna hii peke yake yanasababisha athari katika swala zima la kuonekana mwezi, biijma'i ahli alma'rifa fi dhalik, na hili ni kwa mapatano ya wanawazuoni wenye elimu katika swala zima hilo. Na wa hadhihi qadhiya bidhat, na kadhia hii ya kutofautika miji kukasababisha kutofautika kuonekana mwezi, kadhia hii kathura fiha al-akhdhu rad wal-qil wal-qal, kumekuwa kwingi hawa chukua kauli hii wakipilia mbali kauli ile, hawa wakasema yamesema shekhe fulani, hawa wakasema ilisemwa na shekhe fulani katika kadhia nzima hii. Na walam yaslam ayu madhhabin min madhhabi haula hadhihi alqadhiya, na hakuna madhehebu yoyote miongoni mwa madhehebu za Uislamu, iwe ni Suni wal Jamaa, iwe ni madhhabu siongesema sijui, iwe ni madhhabu ya Ibadhi, iwe ni madhhabu gani, hakuna madhhabu ambayo iko salama ndani yake hamna kauli moja kuhusu kadhia hii ya kuonekana. Hii ndiyo sababu ya hizi tofauti hizi, kwamba kumekuwa na tofauti. Sababu yake ni nini? Sababu yake ni an-nadhar ila al-athar wa ila an-nadhar, ni kutazama kwenye dalili za kisheria, aya na hadithi, lakini vile vile kutazama katika dalili za kimaumbile, kwa lugha rahisi mambo leo, tabia nchi, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyouumba ulimwengu wake. Na tukianza sasa kutazama kwenye athar, kwenye dalili za kisheria, tunaitazama kauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fima ruwiya an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, pale Mtume aliposema sumu, fungeni, liruyatihi, kwa kuona mwezi, wa aftiru, na mufungue, liruyatihi, kwa kuona mwezi. Fa in ghumma alaikum, basi ikiwa yamefunga mawingu juu yenu, fa akmilu liddata 30, kamilisheni idadi siku 30. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili wa hadithu Kuraib, hadithi ya Kuraib alladhi rawahu Ahmad wa Muslimun wa ashabu sunani al-arba'a illa Ibn Majah, hadithi ambayo imepokewa ni Imamu Ahmad, Muslim na mabwana wanne wa suna. Hapo tunamkusudia Tirmidhi, Abu Daud, An-Nasai, ukimtoa Ibn Majah. Min tariqihi annahu qal, katika njia ya hadithi hii imekuja hivi kwamba yeye asema Kuraib, arsalatni Ummul Fadl, alinituma mimi Ummul Fadl walidatu Abdullah ibn Abbas, mamake Abdallah mwana wa Abbas radhiallahu anhu, ila Muawiyata bisham, kwenda kwa Muawiya Sham siku zile, au Syria ya leo. Fastuhilla alayya hilalu Ramadan wa ana bisham, ukaniandamia mwezi wa Ramadhani nami nikiwa Sham.
Faraaitu lhilala lailata aljumaa, kauona mwezi usiku wa Ijumaa, bimaana Alhamisi kuamkia Ijumaa. Falamma qadaitu hajataha wa rajatu ila almadina, nilipomaliza haja yake Ummul Fadli na nikarejea Madina, saalani Ibnu Abbas faqal, aliniuliza Ibnu Abbas na akasema, mata raaitumul hilal, Kuraibu wewe lini mumeuona mwezi? Qultu, nikasema raainahu lailata aljumaa, sisi tumeuona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa. Faqal, akasema Ibnu Abbas, anta, wewe Kuraib, raaita, uliuona mwezi? Qultu naam, nikasema ndiyo. Waraahu nnas, si mie peke yangu, waraahu nnas, na watu waliuona. Waswamu, na walifunga. Wasama Muawiya, na akafunga Muawiya ambaye siku zile ndio kiongozi wa Waislamu kule. Faqal, hivyo akasema Ibn Abbas, lakini sisi hapa Madina hapa sisi raainahu lailata sabt, mwezi tumeuona usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, bimaana siku moja baada yenu niye usiku wa kuamkia Ijumaa, sisi usiku wa kuamkia Jumamosi. Fala nazalu, hivyo hatuachi kuwa tuendelea na sumu kufunga, hata nukmila 30, mpaka tukamilishe siku 30, au nara alhilal, au tuone mwezi ndani ya siku katika siku 29 kama leo. Faqultu, Kuraibu asema nikasema kumuuliza Ibn Abbas, awa ma taktafi, hivi hutosheki biruyati Muawiyata wa siyame, kwa tendo la Muawiya kuona mwezi na kufunga kwake? Qal, akasema la, hapana. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hadithi hii ayuha alahibba, tanaqalahu alfuqaha, wanawazuoni wa fiqhi, sio wa Tanzania tu, wa ulimwengu, wamenukuu, wafahimu na wakafahamu min qauli Ibn Abbas, kutokana na usemi, kutokana na kauli ya Ibn Abbas aliposema maneno yale kwamba la, hapana, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakafahamu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jaala likulli mintaqa, kila eneo ameliwekea, au likulli iklim, au kila kontinenti, au likulli ahli matla, au kila watu wa machimbuko fulani amewawekea hukma huu, hukumu yao, fi ru'yati hilal, katika kuona mwezi. Fanaqalu dhalika bilmaana, hilo wakalinukuu kwa maana. Katika hadithi hizi mbili, hebu tuzitazame. Hadithi ya kwanza, Mtume anasema fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Halafu anasema yakifunika juu yenu mawingu kamilisheni hisabu siku 30. Katika hadithi hii wako baadhi ya wanawazuoni na Waislamu wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usemi wake fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi, ametoa ruhusa kwamba mwezi ukionekana mahali popote duniani, watu dunia mzima wafunge. Kuna watu wana msimamo huo hapo, na kuna watu wanaosema hapana, mwezi si lazima ukionekana mahali basi dunia mzima watu wafunge. Na makundi haya mawili yamegawanyika katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Wale wanaosema mwezi ukionekana mahali popote duniani watu wafunge, wamechukua sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaikum, hii hawana mpango nayo.
Na wale wanaosema mwezi si lazima uonekane mahali popote duniani, kila watu wawe na mwezi wao, wamechukua sehemu ya pili ya hadithi, fa in ghumma alaikum. Kwa maana hiyo wanaona kwamba hadithi hii ya Mtume imetugawa Waislamu kuhusu funga makundi mawili. Kundi la kwanza wale watakaofunga kwa kuona, na kundi la pili wale watakaofunga kwa kukamilisha idadi, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, fa in ghumma alaykum fa akmilu lidda, kwamba ukifunikwa ni mawingu juu yenu kamilisheni hesabu. Kabla sijafafanua mie hadithi hii tukaona we na mimi tukashare mawazo hapa, nataka tufahamu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya kumwabudu. Aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ela nimewaumba ili waniabudu. Mwenyezi Mungu amesema hivyo. Na kuhusu hizi ibada ni nyingi. Kuna ibada ya sala, kuna ibada ya hija, kuna ibada ya zaka, swaumu, sala na kadhalika, kufunga, suna za faradhi, za suna, zote hizi ni ibada. Kutoa zaka, kutoa sadaka, kuoa, kuolewa, zote hizi ni ibada ambazo sisi tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Japo sisi tunadhani ibada peke yake ni kusali, la, bali Allah anazo ibada nyingi ambazo mimi na wewe tunatakiwa tumwabudu. Katika ibada za Mwenyezi Mungu ziko ambazo amezifungamanisha na uumbaji wake, namna alivyoumba dunia. Ala sabili almithal, sala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, wa aqimu sala, simamisheni sala. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya wajibu kabisa kwamba lazima tusali. Lakini swala litakuja hili. Je, baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia wa aqimu sala, simamisheni sala, dunia nzima tunasali kwa wakati mmoja, tunaitekeleza amri hii kwa wakati mmoja au la? Jibu linasema haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa tusali ala sabili misali sala ya dhuhuri pale ambapo kumepatikana zawal. Na je, zawal duniani ni inapatikana kwa wakati mmoja? Maana sala imefungamanishwa na maumbile ya Mungu kuhusu jua. Sala ameifungamanisha Mwenyezi Mungu na siri ya uumbaji wake wa kuumba jua, kwamba tutasali sala ya asubuhi pale ambapo kumetoka alfajiri sadiq, tutasali sala ya dhuhuri pale kumepatikana zawal, tutasali sala ya alasiri pale kumepatikana kivuli cha kila kitu mfano wake, tutasali sala ya magharibi pale jua limezama, tutasali sala ya isha pale yamepotea mawingu mekundu. Utaona Allah ameifungamanisha sala na maumbile yake yeye kuumba jua hapa. Ikiwa hatuwezi kusali dunia nzima kwa wakati mmoja, kwa mfano sisi sasa hivi tukiwa ni adhuhuri, wenzetu Marekani ndio kwenye asubuhi sasa hivi. Tutapokuwa sisi kwenye sala ya isha, wao ndio watakuwa wako wanasali adhuhuri hii ambayo wewe na mimi tumekusha sali. Swali linakuja, Allah amesema waaqimu sala, simamisheni sala. Alhamdulillah, sisi tumekusha simamisha sala ya dhuhuri. Swali, je, wenzetu wa Marekani na wenyewe wamesali? Hawajasali. Watakuja kusali sisi tukiwa saa 2 usiku, sawa? Je, watapokuja kusali saa 2 usiku kwetu, kwao ikiwa ndio adhuhuri, ile adhuhuri yao watakayosali itakuwa ni ya pili au ni hii hii? Itakuwa ni adhuhuri ya pili, kwamba ndani ya siku moja kunapatikana adhuhuri mbili, au ni hii hii? Itakuwa ni adhuhuri hii hii, isipokuwa kwetu imewahi, kwao imechelewa.
Na hapa ndipo kunakuja lile swala kwamba ikiwa duniani bwana hakuna miezi miwili, kuna mwezi mmoja, tunasema huko ulikotangulia umewahi, kwetu umechelewa, ni mwezi ule ule, hakuna miezi miwili. Kama ilivyo kwenye adhuhuri, watakapokuja kusali wao wenzetu sala ya adhuhuri, sisi tukiwa ni isha, ni adhuhuri hiyo hiyo, isipokuwa kwetu imewahi, kwao imechelewa, basi ndio maswala hayo hayo. Sijui tuko pamoja kuelewa hapa. Na vile vile katika siku ya Ijumaa kuna ule muda unaitwa saatul ijaba, muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatoa majibu kuhusu maombi ya waja wake, anajibu. Muda ambao baadhi ya kauli zinasema unapatikana baina al-adhan wal iqama, baina ya adhana na iqama katika sala ya Ijumaa. Je, sisi kwa mfano ndio ingelikuwa leo ni Ijumaa, tumekusha sali Ijumaa yetu, ina maana tushapata saatu al-ijaba. Je, kwa rai hiyo ya kwamba inapatikana baina al-adhan wal iqama, kwa wale wa Marekani itakuwa imepatikana? Bado. Na wao tukija kuwa sisi ni isha, wao ndio wanasali Ijumaa kwao, ndio itakuwa saatul ijaba yao na wao. Je, itakuwa saatul ijaba ya pili katika siku moja au ni ile ile? Itakuwa ni ile ile, isipokuwa kwetu iliwahi kutokana na maumbile na kwao ikachelewa. Je, swali lingine linazuka hapo hapo. Mungu ndio akasema tusali. Sisi tumekusha sali ya dhuhuri hivi sasa, hii ni amri ya Mungu. Wamarekani saa hizi hawatasali. Je, kwa kutokusali adhuhuri wao saa hizi pamoja na sisi wamemuasi Mungu? Maana Mungu kasema waaqimu sala, sisi tumekusha sali. Je, wao tuwahesabu wamemuasi Mungu kwa sababu hawakusali na sisi? Sawa, hawamuasi Mungu, watasubiri wakati wao waje wasali kwa wakati wao ili watekeleze amri hii. Hii ni amri utaona haitekelezeki, ni amri ya Mungu lakini haitekelezeki duniani kwa wakati mmoja. Vivyo hivyo binisba liqadhiyati saum, kwa munasaba wa kadhia hii ya funga ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifungamanisha na maumbile yake ya kuumba mwezi pale aliposema faman shahida minkum shahra falyasumhu, na Mtume akasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu al-idda 30, ukifunikwa juu yenu na mawingu kamilisheni idadi siku 30. Tuje sasa kwenye hii hadithi ya hawa ndugu zetu wanaona Mtume kisha sema fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi. Ukionekana Saudia au sijui Yemen kama walivyofunga watu mwanzoni kwa mwezi huo, unasema ulionekana Yemen, si tayari umekushaonekana na Mtume kasema sumu liruyatihi, si lazima na nyie mfunge? Twasema hivi, hatukatai maneno hayo, lakini ikiwa ni kweli maneno hayo, Mtume amesema mwezi ukionekana popote duniani watu wafunge au wafungue. Swali linakuja, hawa tena wanaoambiwa fa in ghumma alaikum, mawingu yakifunga juu yenu, fa akmilu iddata 30, kamilisheni idadi 30, ni kina nani? Na huko mwezi utakuwa umeshaonekana eh? Sijui tumeelewa hadithi. Kama ni kweli maneno hayo, mwezi ukionekana mahali popote duniani watu wafunge, hawa wanaoambiwa tena yakifunga mawingu juu yenu kamilisheni idadi ni kina nani? Na mwezi utakuwa ushaonekana huko. Haya maneno ya Mtume yatakuwa yana maana gani? Si tunaelewana? Kwa maana tuyaache yakae hivyo hivyo, maneno ya Mtume hayafanyiwi kazi. Ndio maana Ibnu Abasi alipomuelewa Mtume katika hadithi hii fa in ghumma alaikum, alipokuja Kuraibu kumwambia habari ya Syria kule, akamwambia hapana, hapana, Sisi tumeuona nyuma yenu bana, tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe idadi au tuone mwezi. Hivi ndivyo alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa sisi ambao hatufungi kwa mwezi au kufungua kwa mwezi unaoonekana mahala popote duniani, bali tunaangalia maeneo yaliyo jirani na sisi, pale ambapo kumepatikana ittifaqul matali, kupatana kwa machimbuko, sisi tuko hapa, fa in ghumma alaikum fa akmilul idda. Lakini pale tumepatana tunafunga pamoja. Mfano Ramadhani ya mwaka huu sisi na Saudia tumepatana kuhusu kuona mwezi. Leo sisi ni 29, Saudia leo ni 29. Ramadhani ya mwaka huu tumepatana, wameuona na sisi tumeuona. Hatukufunga kwa sababu wao waliuona, tumefunga kwa sababu sisi pia tuliuona. Sasa wakati wa kufungua kama tutapatana tena, falilahi alhamdu. Hatukupatana, wameona wao, watatangulia. Na kuna kauli zinazosema sisi na Saudia hatuwezi kuachana kufunga, tuna share katika mchana mmoja na saa ni ile ile. Mfano saa hizi ni saa 8 kasorobo, Saudia saa 8 kasorobo. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, lugha hii inakutia mchanga wa macho. Hii lugha hii ni lugha ya kukutia mchanga wa macho. Nakupa mfano mahali umetiwa mchanga wa macho na kuleta Tanzania hapa. Tuna redio yetu mashallah ya Kiislamu inaitwa Redio Imani, pia ipo na TV hiyo. Mimi nakwenda kwenye redio, yule al-akhi fillah pale Morogoro anapoadhini anasema adhana hii ni kwa majira ya watu wa Morogoro na maeneo ya jirani. Sawa, walio mbali na hapa wangoje, wachunge taimu za maeneo. Cha kushangaza, huyu ndugu ameona tofauti ya Morogoro pale na Kilosa, kwamba Morogoro ni taimu yao, lakini Kilosa ni Morogoro hiyo hiyo, wao wangoje, lakini haoni tofauti ya Morogoro na Saudia. Sasa Kilosa na Saudia na Morogoro, Morogoro na Kilosa, Morogoro na Saudia, mbali ni wapi? Hebu tazama hapo, tazama. Ndio maana nikasema hapo unatiwa mchanga wa macho. Sala haziendeshi kwa saa, zinaendeshwa kwa adila asharia, dalili za kisheria. Mfano sasa hivi Maka wanasali sala ya Isha magharibi saa 1:15 mpaka na dakika 20 magharibi. Wakati huo sisi tumekusha sali, tushafuturu, wao wanasali nyuma yetu. Majira ya sasa sala ya Isha wanasali saa 3 kasorobo, wakati sisi ndio tuko kwenye tarawehe, wao ndio wanasali Isha sasa hivi huko huko Maka tunakuambiwa. Sasa swali, inakuwaje sasa si tutangulie wao waje nyuma yetu, na saa ni hiyo hiyo moja? Tungetakiwa pia tufuatane basi tusali pamoja. Ndio maana nikasema ukiambiwa saa wanakutia mchanga wa macho. Kuna wakati mwingine Saudia sala ya dhuhuri inasimama saa 6:20 mpaka saa 6:30. Kwa wale ambao mmebahatika kwenda Saudia, iwe kwa safari za kawaida za kimasomo au wale ambao wamebahatika kwa safari za hija, unaona kama tulivyokwenda mie na wengine kwa safari hizo, huo ndio muda tunasali kule tukiwa kule. Wakati mwingine, wakati huo huku bado watu hawajasali. Kwa hivyo kinachoendesha ibada ni majira na wala sio saa. Na ndio maana utaona hata saa zetu hapa kuna wakati tunasali magharibi saa 12:30, kuna wakati tunasali magharibi Arusha hii hii saa 1 kamili. Saa ni ile ile, saa ni ile ile, ni hiyo hiyo saa. Sasa swali linakuja, kwa nini tusali saa 12:30 na kwa nini tusali saa 1?
Kwamba saa tutaifuata pale imekubaliana na dalili ya kisheria iliyosema kwamba tusali magharibi wakati jua limezama. Ikiwa saa 12 ndio jua litazama, hiyo saa tutaifuata. Lakini ikiwa saa 12 jua halijazama, hiyo saa hatuifuati, tutaikhalifu. Tutaiacha saa, sisi tutafuata dalili zilizotajwa kwamba tusali magharibi wakati jua limezama. Kwa hivyo utaona hapa kwamba kama nilivyosema, swaumu imefungamanishwa na mwendo wa jua wa mwezi, na kwa kuwa mwezi hauonekani duniani kwa wakati mmoja, ndiyo maana kama ulivyojua, ndiyo maana utaona tuna tofauti katika kuanza kufunga na kuanza kufungua. Sasa tutazame kauli za wanawazuoni, wametuambia nini kuhusu kadhia hii. Tunaanza na Al-Allama Al-Qurtubi rahimahullah, amezungumza hikaya anil ulama kuhusu wanawazuoni. Anasema wanawazuoni wanasema hivi, bi anna haditha Ibn Abbas, kwamba kwa kuwa hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu alladhi akhrajahu Quraibun, ambayo ameitoa Quraib, nafsun fi raf'i hadha alhukm ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwamba nafsi ya hadithi hiyo inatupelekea katika kuichukua hukumu hii kwamba yatokana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayajibu al-akhdhu bih, hivyo ni wajibu hukumu hiyo ichukuliwe. Fima idha tabaada albaladani, pale miji miwili imekaa tofauti, kabudi almadinati min asham, kama ulivyokuwa umbali wa Madina alikokuwako Ibn Abbasi na Sham alikokwenda Quraib. Wal aslu, anaendelea kusema, na asili ya masala ya dini, idha qala sahabi, sahaba wa Mtume anaposema amarana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Ibn Abbas, hakadha amarana Rasulullah, an yu'ta kalamuhu hukma rafi, kwamba maneno ya sahaba huyu yapewe hukumu ya kuchukuliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema walaisa dhalika fahasb, na si hilo tu, bal aimmatul hadithi qalu, bali wanawazuoni wa hadithi wamesema, qaulu sahabi, kauli ya sahaba anaposema kunna nu'maru bikadha, tulikuwa tunaamrishwa kadhaa, wa kunna nunha an kadha, na tulikuwa tunakatazwa kuhusu jambo kadhaa, lahu hukmu rafa, kauli hii inapewa hukumu ya kuchukuliwa moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu kwamba mambo yalivyo, la yakunu al-amiru illa ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, hawi mwenye kutoa amri isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yakunu nahi illa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na hawi mwenye kukataza isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa wabnu Abbas radhiyallahu anhu saraha liqauli, seuze Ibnu Abbasi alipoliweka wazi neno lake, kauli yake aliposema la, hapana, hakadha amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hii ya Kuraibi pia tushee kitu fulani. Kuraibi alimuuliza Ibnu Abbasi, awama taktafi, hivi hutosheki biruyati Muawiyata, kwa tendo la Muawiya kuona mwezi wa siyamihi na kufunga kwake? Sawa, swali limekaa hivyo, hutosheki? Akajibu la, hapana. Swali hii hapana ya Ibnu Abbasi kumjibu Kuraibi, alikuwa anakataa kwamba hatosheki au alikuwa anakubali anatosheka? Kanuni ya lugha ya Kiarabu inasema hivi, swali linapokuja kwa namna ya kukataa, swali likija kwa namna ya kukataa, basi ukikataa utakuwa umekubali, na ukikubali ndio utakuwa umekataa. Mfano, swali unaulizwa, je, hujala? Hujala?
Ukisema ndio, umekataa, hujala. Lakini ukisema hapana, unakubali umekula. Ndio kanuni ya lugha hiyo. Sasa kauli ya Ibn Abbas kusema la, hakuwa anakataa kwamba hatosheki kwa Muawiya kuona mwezi na kufunga kwake na walivyofunga watu wa Sham. Hakuwa anakataa hilo, hakuwa anakataa hilo, bali alipomwambia hapana, alikuwa anakubali, anatosheka na Muawiya kuona mwezi. Lakini kuna jambo la pekee linalomzuia asifuate taarifa ya mwezi ulioonekana Syria na Kuraibu na Muawiya na Waislamu wa huko. Jambo lenyewe la pekee kalitaja wazi, hakadha amarana Rasulullah, kwamba alichochunga yeye ni amri ya Mtume. Amri ya Mtume ndiyo iliyomfanya Ibn Abbas asiukubali mwezi ule, amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama binisba liruyati Muawiyata wa siyamihi wa siyami man sama hunaka fi Suria, hadha laysa bimushkila. Ama munasaba wa yeye Kuraibu kule na Muawiya waliona mwezi wakafunga na watu wao wa huko, hiyo halikuwa mushkeli ndani yake hilo. Huu ndio ufafanuzi wa hadithi hii ya Kuraib. Ndipo pale kuna kuja maswali, bana, unajua Kuraib yeye alikataa, kama wanavyosema wengine wasomi wa dini wanasema inna adama akhdhi Ibn Abbas bi khabari Kuraib, hakika swala la Ibn Abbas kutopokea habari ya Kuraib nashiun an kauni Kuraib kana rajulan wahid, kwamba habari hii ni kwa sababu Kuraib alikuwa ni peke yake. Wala yuawalu ala khabari alwahid, na habari ya mtu mmoja haipewi mategemeo katika masuala ya kisheria. Jawabu, tunawajibu hawa wenye msemo huu, fihi nadhar, katika msemo wao huu kuna mtazamo. Kwa nini? Kwa sababu Ibn Abbas hakumwambia Kuraib. Ibn Abbas lam yaqul li Kuraib, hakumwambia Kuraib shakaktu fi naqlik, mimi nimetilia shaka nukuu yako ya mwezi, hakumwambia hivyo. Walam yaqul Kuraib li Ibn Abbas, wala Kuraib hakumwambia Ibn Abbas awama taqbalu naqli, je, hukubali nukuu yangu ya mwezi? Hakumwambia hivyo. Lakin Kuraib qala li Ibn Abbas, alimwambia Ibn Abbas awama taktafi biruyati Muawiyata wa siyami, hivi hutosheki kwa Muawiya kuona mwezi na kufunga kwake? Ndipo faqala, akasema la, hapana, sio kwamba sitosheki, natosheka sana, lakini msimamo huu wa kwamba hatuachi kuendelea kufunga mpaka tukamilishe idadi siku 30 au tuone mwezi, amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndivyo alivyotuamrisha Mtume Mwenyezi Mungu, rehema za Mungu juu yake na amani. Kwa hivyo jawabu la Ibn Abbas lilikuwa fi iktifain wa adam iktifa fi ru'yati Muawiyata wa siyami wa ru'yati man ra'au al-hilala fi baladi Sham, lilikuwa katika kutosheka na kuto kutosheka katika tendo la Muawiya kuona mwezi na kufunga kwake na kuona mwezi waliouona watu wa Sham, juu ya kwamba Kuraib alikuwa ananukuu habari iliyokwisha kuthibiti. Maana hakuwa anausema mwezi siku ile kwamba ndio umeonekana, mwezi ulikwishaonekana. Alikuwa anaeleza habari iliyokwisha kuthibiti, maana mwezi tayari ulikwishaonekana Syria na wao wakafunga. Na anayepokea habari arrawi li khabari thabit, mwenye kupokea habari yenye kuthibiti, yuqbalu walau kana wahda, anakubaliwa na ijapokuwa awe peke yake, kama alivyoeleza hayo Ibn al-Arabi katika kufafanua masala haya. Na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam awala ala qawli al-Arabi, katika uhai wake alitegemea habari ya Mwarabu wa mashambani, wa huwa shahidun wahid, Naye alikuwa ni shahidi mmoja, katoka mashambani huko anakuja kumweleza Mtume habari ya kuonekana mwezi. Mtume akaipa nguvu habari yake ilipomthibitikia, wakatangaziwa Waislamu kuhusu kufunga. Kwa hivyo tendo hilo la Mtume linapingana na hao wanaosema kwamba Ibn Abbas alikataa habari ya mtu mmoja, napingana na wao. Na hoja hii la haqiqata laha, haina uhakika ya kwamba Ibn Abbas alimkataa Kuraibu kwa sababu alikuwa peke yake. Hiyo hoja haina uhakika. Kwa nini? Kwa sababu mufti wa mamlaka ya Saudi Arabia aliyekufa Ibn Baz rahimahullah, katika baadhi ya fatawa zake alizowahi kutoa akiwa hai alisema, kama fatawa hii ilivyonukuliwa katika kitabu, kuna baadhi ya vitabu vyao kimepewa jina Ansaru Sunna, kitabu hicho kama unacho angalia peji namba 31 yako maneno haya. Huyu bwana anasema hivi, mufti huyo, waqala akharun, na wamesema wengine, la'allahu, huenda yeye Ibn Abbas lam ya'mal bi ru'yati ahli Sham, hakufanyia kazi mwezi ulioonekana na watu wa Sham, liannahu, kwa sababu lam yashhad biha, hakutoa ushahidi wa kuonekana mwezi huo endahu, mbele yake yeye, illa Kuraibun wahdah, isipokuwa Kuraibu peke yake. Washahidu lwahid, na shahidi mmoja, la yu'malu bishahadatihi, ushahidi wake haufanyiwi kazi fil khuruj, katika kutoka mwezi, wa innama yu'mal, na hakika unafanyiwa kazi fi dukhul, katika kuingia mwezi. Twasema katika msemo wa Ibn Abbas kuna ihtimal, kasema hivi, maana inaonekana hata yeye mwenyewe hana hakika. Amesema la'allahu, huenda yeye, huenda yeye. Ana hakika huyu kwamba alikuwa anamfikiria huenda Ibn Abbas ndivyo ilivyokuwa hivyo, maana akasema la'allahu. Na katika masala ya kisheria kukisha kuwa la'alla, hii ni ihtimal, wa huwa yufsidul istidlal. Kukisha kuwa kuna la'alla, basi hiyo dalili inaharibika, inafisidika, inafisidika hiyo. Na vile vile hapa tutaona kwamba Kuraib alikuwa anatosha kuwa ni shahidi peke yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatoa ushahidi wa kuingia Ramadhani, na shekhe pale kasema washahidu alwahid la yu'malu bishahadatihi fi alkhuruj wa inma yu'malu fi dukhul. Sasa kama alikuwa anatoa ushahidi wa kuingia mwezi, basi kumbe Kuraib alikuwa anatosha kuwa shahidi peke yake. Limadha? Kwa nini? Liannahu kana yashhadu bidukhuli Ramadhan la bikhuruji Ramadhan. Alikuwa anatoa ushahidi mbele ya Ibn Abbas kuingia kwa Ramadhani, na hakuwa anatoa ushahidi wa kutoka Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, wako pia wanaosema kwamba inna Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kwamba hakika Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, lam ya'mal bi ru'yati ahli Sham, hakufanyia kazi mwezi ulioonekana na watu wa Sham, wa sababu na sababu yake adamu alhusul ala almuwasalati alhatifiyya alshar'iyya, ni kutopatikana haya mawasiliano mamboleo ya simu haya, internet, sijui Twitter, sijui nini, ma TV haya na hivi ya kisheria. Wanasema zamani dunia ilikuwa haijapiga hatua, leo kuna maendeleo, kuna ma TV, kuna nini. Mwezi wakiona Saudia na sisi tumekaa kwenye runinga tunaona. Waislamu, huo ni mgogoro na hilo ni tatizo. Tatizo ni hili, ili tutegemee habari za vyombo hivyo lazima kila Muislamu awe na hiyo TV. TV inategemea umeme, lakini kuna baadhi ya vijiji hakuna TV wala hakuna simu. Sasa tukiipa nafasi rai hiyo, je, wale wanaoishi katika vijiji hakuna TV au anazo siku hiyo umeme haupo, hiyo habari ataipata lini? TV anayo, umeme umekatika, akakatiwa umeme, hiyo taarifa anaipata lini?
Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu hakufungamanisha ibada zake na vitu ambavyo vinakubali kuondosheka, maana vitaleta tatizo. Ndiyo maana akafungamanisha kufunga na swala la mwezi na sio swala la TV, na akafungamanisha mwezi huo uonwe, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi. Na hakusema sumu, fungeni liruyati television, kwa kuangalia television. Hakusema hivyo, liruyatihi, kwa kuona mwezi. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ya akhi alkarim wa ya ukhti alkarima, na ewe ndugu yangu wa kiume mtukufu, na wewe dada yangu Muislam unanisikiliza, kama utaifahamu vizuri hadithi ya Kuraibu na Ibn Abbas, utaona hivi kwamba hata kama hayo mawasiliano ya kisheria yangelikuwa yapo duniani, ya ma TV, intaneti, sijui nini na hivi, sawa, utaona kwamba Ibn Abbas asingelitumia taarifa ya mwezi ulioonekana na watu wa Sham, kwa sababu hakukubali Ibn Abbas taarifa ile kwa sababu taarifa ilichelewa kumfikia. Hiyo haikuwa sababu, bali sababu ya pekee iliyomfanya Ibn Abbas asikubali taarifa ya Kuraib ameisema wazi. Amesemaje? Lakini sisi raainahu lailata sabti, mwezi tuliuona siku ya Jumamosi, siku moja baada yenu. Fala nazalu nasumu, hivyo hatuachi kuwa twaendelea kufunga hata nukmila 30, mpaka tukamilishe 30, au nara alhilal, au tuone mwezi. Tunaondoka huko tunamrudia tena kwa Qurtubi, tunakuja kwa Ash-Shawkani, tunakuja kwa Alalama Ash-Shawkani katika kitabu chake Neno la Autar, Sharhu Muntaka al-Akhbar. Kuna baadhi ya chapa haya masala yanapatikana juzuu ya 3 au volume namba 3 peji namba 325. Kuna chapa nyingine yamewekwa kwenye volume namba 4 au juzuu ya 4 peji namba 194. Shaukani anasema maneno yafuatayo: wathaniha, na hukumu ya pili katika masala ya mwezi, annahu, ni kwamba la yalzamu ahla baladin, haiwalazimu watu wa mji fulani, ru'yatu ghairihim, kuona kwa wengineo wasiokuwa wa mji huo, illa, isipokuwa an yathbuta dhalik, huko kuona mwezi kutakapothibiti, inda al-imam al-a'zam, mbele ya imamu mkuu, fayalzamu nnasa kullahum, ndipo itawalazimu watu wote kufunga. Limadha? Lianna albilada, kwa sababu miji iliyo chini ya huyo imamu mkuu, fi haqihi, katika haki yake yeye, kalbaladi lwahid, ni kama mji mmoja. Idh hukmuhu, wakati hukumu yake huyo imamu mkuu, nafidhun fil jamii, ni yenye kupita, ni yenye kutekelezwa katika miji yote hiyo. Imamu mkuu, sawa. Ndiyo maana kwa kauli hii ya Shaukani, ndiyo maana sisi hasa mashafi tulioko Tanzania tunamsikiliza imamu mkuu kwa kauli hii ya Shaukani. Imamu wetu mkuu nani? Waislamu Tanzania, imamu wetu mkuu nani? Mufti. Mmepatia, ndio imamu wetu mkuu. Haya kayasema Shaukani, hakuyasema yeye Mufti.
Mpaka inaonekana yule bwana Waislamu hawa mpaka wamsikilize shehe wao. Wanawazuoni ndio wamesema, sio yeye. Yeye mamuonea tu, wanawazuoni ndio wamesema. Illa an yathbuta dhalika inda al-imam al-a'zam, wanawazuoni ndio wamesema, sio yeye. Yeye kaja duniani kayakuta haya yako vitabuni, huyo mnampigia kelele, kayakuta yako vitabuni. Na sio wao tu, hata wanawazuoni wa Saudia ndio mtazamo wao, ndio rai yao. Ala sabili almithal, mwaka 2002 kwa mwaka wa kizungu kulikuwa kuna semina Dar es Salaam, walikuja mashekhe kutoka Saudi Arabia, mmoja akiwa ni doktor Profesa Hamza ambaye ni profesa wa sheria katika Jamiatu Ummul Qura Makkah al-Mukarrama, aliyemsomesha ndugu yangu al-akhi fillah Sheikh Rajab Juma Ikusi, au kitaka Juma Rajab Ikusi. Pale aliposoma Ummul Qura, huyo ndio mwalimu wake wa sheria. Alitoka Saudia akaja Tanzania Dar es Salaam mwaka 2002. Kuna taasisi tatu za Saudi Arabia, Rabita na wale IIRO, Hayatu Ighathatul Alamia Alislamia, International Islamic Relief Organization, wana ofisi yao pale Dar es Salaam pale, na ofisi nyingine moja Munadhamatu Da'wa Alislamia. Unaona hawa watatu hawa wakaja Tanzania wakashirikiana na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuendesha dauratu al-aimma, dauri ya aima na maduat. Zile za Saudi Arabia zikaalika watu wao katika taasisi hizi za Kiansari za Tanzania. Hapa Arusha nakumbuka nilikuwa na ndugu yangu al-akhi fillah Sheikh Abdul Basit, tulikuwa naye pale, tulikuwa nao kwenye semina hiyo. Tumewekwa kambini siku 10. Siku ya kufunga alikuja kiongozi mkuu wa Rabita Dr. Nasif kuja kutufungia semina yetu. Tulipofika siku ya mwisho, tumemaliza asubuhi baada al-asri, kesho ndio itakuwa sherehe ya kufunga. Tukatolewa uwanjani, pametawekwa viti, tumekaa, tukapewa nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali. Katika maswali tuliomuuliza alikuwa Dr. Hamza mwenyewe, alikuwa na Dr. Al-Muwarri ambaye alikuja kutoka Riyadh. Tukawauliza maswali haya, matatizo yetu. Kwanza tukaanza na Al-Muwarri kuuliza habari ya tasbihi, maana hii nalo ni tatizo hili. Tukamuuliza doktor kuhusu tasbihi. Mwanaume akaingiza mkono kwenye kanzu yake akatoa tasbihi yake akasema, mia kwangu hii hapa. Akatokea ndugu yangu mmoja la akhi fillah katika Ansari kutoka Tanga, akamuuliza akamwambia, shekhe, hiyo bid'a. Mbona unasemaje? Akamwambia hiyo bid'a. Akamuuliza, unayo dalili? Akatoa dalili yake, hadithi ile inayozungumzia habari ya mke wa Mtume alikuwa msabihi Mungu kwa kutumia simbi. Mtume katoka karudi, amkuta mkewe bado yumo kazini tu. Ndipo Mtume kwa kumhurumia mkewe akamfundisha njia fupi. Je, sikufundishe njia fupi ambayo utapata ajira nyingi, lakini pia kwa muda mfupi? Akamfundisha. Yule daktari anamsikiliza tu. Alipomaliza akamuuliza, ehe, umemaliza? Asema ndio. Je, aina nahyu, katazo liko wapi hapo la zile simbi? Mtume alimwambia baada ya kufundisha usirudie tena kutumia simbi. Asema hapana. Akamwambia basi kama hapana, ina maana simbi zinaruhusiwa, na kupitia simbi ndio utaalamu wa leo. Siku zile zilikuwa moja moja, leo zimekushana shanga 100 kwenye uzi mmoja. Ndio maana natumia hii ya kwangu hapa. Tukamwelekea Dr. Hamza, Kaambia Dr. Hamza, wewe ni profesa wa sheria katika Jamiatu Ummul Qura Makkatul Mukarrama. Nyinyi kwenu kule mkiona mwezi mkitangaza kwenye matelevisheni yenu na redio, kuna watu huku kwetu wanapokea taarifa za kwenu. Hebu tuambie usahihi ni upi, Dr. Hamza? Wewe ni profesa wa sheria. Dr. Hamza anasema sisi kule mamlaka ya Saudi Arabia tunamsikiliza mufti mamlaka anasema nini kuhusu swala la mwezi, pamoja na wingi wa mashehe tulivyo, na akiwemo katika mashehe hao Dr. Hamza, tena profesa wa sheria, lakini tunamsikiliza mufti mamlaka anasema nini kule Saudi Arabia. Akituambia kufunga tutafunga, akituambia kufungua tutafungua. Na nyinyi mumsikilize mufti wenu. Haya anasema shekhe wa Saudia, ambao baadhi ya mashehe hawa wanaotupa tabu katika miji yetu wamesoma huko. Anayasema huyo profesa. Na nyinyi mna mufti wenu, mumsikilize mufti wenu. Akikutangazieni kufunga fungeni, akikutangazieni kufungua mfungue. Na mwenye kumuasi huyo mufti ajue amemuasi Mungu na mtume. Anasema Profesa Hamza akafikia umbali huo, akainua mkono alahi mmoja kutoka jamaa Ansari akauliza swali, akamwambia Profesa, kama mimi hapa ukiniuliza huyo mufti alivyochaguliwa sijui, wala sikushiriki kumchagua, vipi ninafuata amri yake na mimi sikumchagua? Jawabu la Dr. Hamza, mwalimu wa sheria huyu profesa, akajibu. Kwanza akaanza na swali, na mimi nikuulize swali kidogo alafu nitakujibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam utume alipewa na nani? Akajibu alipewa na Mwenyezi Mungu. Je, alikubaliwa na watu wote? Jawabu hapana. Akaambia kama mtume aliyepewa utume na Mungu hakukubaliwa na watu wote, wewe utampata wapi duniani kiongozi ambaye atayekubaliwa na watu wote? Tena haijambo nyinyi wa Tanzania tunawatamanieni, walau kuna kundi la Waislamu hukaa wakamchagua huyo mufti. Sisi kwetu Saudi Arabia mufti anateuliwa na mfalme wa nchi, akishamtangaza faala rasi wal ain, hakuna anayepinga. Awalau nyinyi mnamchagua wenyewe japo baadhi. Sasa kama mtume alikuwa mtume pamoja na watu walimkataa, basi na huyo mufti wenu, pamoja na kwamba wewe umesema humtambui kwa sababu hukumchagua, bado ataendelea kuwa mufti, unawajibika umfuate. Usipomfuata umemwasi Mungu na mtume. Haya maneno anasema Dr. Hamza, profesa wa sheria Jamiatu Ummul Qura Makkah al-Mukarrama, sio shehe wa BAKWATA huyo. Ndio maana nikasema leo mwezi 29 nikae na nyinyi waumini wangu hapa msikiti mkuu, niwaelezeni habari za dini, sio za kishabiki na magomvi, za dini. Maana ikifika kipindi hiki tunavurugwa vurugwa vichwa hivi. Hawa ndio wasomi wa dini wa kimataifa, hawa wana mtazamo huo hawa. Hai. Vile vile katika Fathul Alam, sherehe ya Bulughul Maram, siku hizi kuna sherehe nyingi, kuna Subulu Salam, imetoka nyingine mpya sasa hivi Tawdihul Ahkam, ameitunga shekhe wa Kisaudia, shekhe wa Kiansari, Shekhe Al-Bassam, iko katika mujaladi 4, nyingine zimekwenda mpaka mijaladi 5. Jana nimeiona pale kwa ndugu yangu Magomba pale dukani ipo Tawdihul Ahkam. Katembelee babu siamu uangalie huyu shekhe alivyoweka peji 4 karibuni, anazungumzia masala haya kwa ufafanuzi. Na nyingine ripoti ile iliyoko kwenye kitabu kile tutaisoma hapa katika darsa yetu hii, darsa duara nilosema leo tukae hapa tuelezane mambo ya dini. Katika kitabu hicho Fathul Alam kuna maneno yanayosema hivi: al-aqrab, rai iliyo karibu, Luzumu ahli baladi ru'ya, ni kuwalazimu watu wa mji kuona mwezi wao, wama yatasilu biha, na maeneo yanayoungana na hapo, min aljihati allati ala samtiha, katika maeneo yaliyo katika uelekea wa hapo palipoonekana mwezi. Hadha huwa almushahad wa yattafiqu maa alwaqi', kwamba hili ndilo lenye kutolewa ushahidi na ndilo lenye kupatana pamoja na hali ilivyo ya maumbile hili. Tukiondoka kidogo hapo katika an-nadhar ila al-athar, kwenye dalili za kisheria, tuje sasa an-nadhar ila an-nadhar, kutazama kwenye dalili za kimaumbile Mungu alivyoumba dunia, au al-ilmu al-kauni. Ukitaka unaweza kusema al-ilmu al-jughrafi, vyovyote utakavyosema, ahla wa sahla. Au unaweza kusema ni ad-dalil al-aqli, dalili za kiakili. Faaqul, tasema hivi, asli ya pili ni kutazama kwenye dalili za kimaumbile, an-nadhar ila ma yatarattabu ala ikhtilafi al-matali min taqaddumi al-layli wan-nahar fi mintaqa wa ta'akhurihima fi mintaqatin ukhra, kutazama yale yanayofungamana na tofauti ya machimbuko kutokana na maumbile ya kwamba mchana unatangulia sehemu fulani na usiku, wakati mchana na usiku vinachelewa tena katika eneo jingine. Bihasabi ikhtilafi albuldani fi jihati almashriq wa fi almaghrib, kwa namna miji inavyotofautiana au nchi, kwamba hii inakuwa upande wa mashariki na hii inakuwa upande wa magharibi. Falidha, wanazuoni wamesema kwa ajili hiyo, idha ikhtalafa albiladu, miji itakapokuwa tofauti, kula alikhtilaf, kutofautiana, fi matali'iha, katika machimbuko yake ya mwezi au jua, fala yuhmalu ba'dhuha ala ba'd, haichukuliwi miji baadhi kufuata hukumu ya baadhi nyingine. Wako wanawazuoni wanaosema kwamba tutazame vipimo vile vya kukusuru sala, kama alivyosema Imamu Nawawi katika sherehe yake ya Sahihu Muslim. Wako wanaosema hivyo, na Al-Alama Abu Muslim katika kitabu chake Nisar Al-Jauhar ametoa kauli ya baadhi ya madhhabu ya Shafi'i aliposema anna al-ikhtilafa, kwamba tofauti yakunu idha tabaada albaladani biqadri almarhalatain, kwamba itakuwa pale miji miwili imekaa mbali kiasi cha marhala mbili. Marhala mbili ni sawa na maili 56 au kilomita 90. Na ameeleza kutoka kwa wanawazuoni wengine waliposema anna ikhtilafa almatali, kwamba kutofautika machimbuko, yakunu idha baudat baldatun am balda, itakuwa pale mji umekaa mbali na mji mwingine bimiqdari 24 farsakha, kwa kiasi cha farsakh 24 ambacho ni sawa na maili 720 za Hashimi au kilomita za au maili za Kiingereza 56 au kilomita 90. Kauli hii ya kuhadidi viwango hivi ghairu mustaqimin bal batil, hainyooki bali ni batili. Na Imamu Qurtubi ameeleza kuhusu wanawazuoni kwamba hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma alladhi akhrajahu Kuraibun, ambayo Kuraibu ameitoa, nafsun fi rafi hadha alhukm ila rasulillah, inachukuliwa moja kwa moja kwenda kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Ametuambia hivyo, naona yeye katuambia hivyo. Sasa kama ametuambia hivyo, hatuna sababu ya wewe na mimi kutilia shaka hayo, hatuna sababu hiyo. Hivyo ni wajibu tuichukue pale miji miwili imekaa mbali kama umbali wa Sham alikokuwa Kuraib na Madina alikokuwa Ibn Abbas. Ndugu zangu Waislamu, kauli ya wale wanaosema kwamba umbali wa Sham na Madina ni umbali ambao machimbuko hayawezi kutofautiana, wako wanaotuambia maneno hayo. Nasema pia vile vile kauli hii ghairu musallam, si yenye kukubaliwa. Kwa nini?
Kwa sababu Sham au Syria inapatikana katika upande wa magharibi kaskazini, tofauti na Madina, wakati Madina inapatikana katika upande wa kusini mashariki. Na umbali baina ya Syria na Madina ni umbali mkubwa. Alikokuwa Ibn Abbas huku Madina na alikokuwa Kurayb ni umbali mkubwa, kama tutakavyoona huko muda mfupi. Wengine wamesema idha kana baina ghurubi shamsi bimahallain, itakapokuwa baina ya kuzama jua katika miji miwili kuna qadru thamani daraj, kuna kiasi cha nyuzi 8 fa aqal, na chini ya 8 ni 7, 6, 5 mpaka kurudi 1. Anasema famatlauhuma, machimbuko ya miji hiyo miwili yenye umbali wa nyuzi 8 kurudi chini, wahid ni moja, machimbuko hayo ni mamoja, muttafiqun, na ni yenye kupatana, binisbati liruyati alahila, kwa munasaba wa kuiona miezi miandamo. Wa in kana akthar, na ikiwa zaidi kuanzia nyuzi 9, maana ndio zaidi ya 8, 9, 10, 11 na kuendelea. Walau fi baadhi alfusul, ijapokuwa katika baadhi ya vipindi, famukhtalif, hayo machimbuko ni tofauti, miji hiyo haipewi hukumu moja. Kwa ajili hiyo sasa utaona ma baina Dimashqa wal Madina, baina ya Damascus Syria na Madina kuna akthar min 8 daraj, kuna zaidi ya nyuzi 8. Kwa nini? Lianna almadina, kwa sababu mji wa Madina unapatikana fi 24 daraj, katika mstari wa 24 min khututi al-ard, katika mistari ya upana ashamali kaskazini, min khati al-istiwa, kutoka mstari wa ikweta. Wa Dimashqa, na Damascus Syria, fi 33 daraj, iko katika mstari wa 33 min khututi al-ard, katika mistari ya upana, katika mistari ya upana ashamali kaskazini, min khati al-istiwa. Mpaka hapo hisabu 24 mpaka 33 utapata zaidi ya mistari 8, utapata zaidi ya mistari 8. Kwa maana hiyo utaona ndio maana kumbe machimbuko yalitofautiana mpaka Ibnu Abbas akaona hahitaji kufuata taarifa za kule kwa sababu ni zaidi ya nyuzi 8. Wa hadha alqawl bi 8 daraj, na kauli hii ya miji itofautiane kwa nyuzi 8. Hata ukipima Saudia na Tanzania tuko zaidi ya nyuzi 8, tuko zaidi ya nyuzi 8, mistari 8. Kauli hii huwa kaulu Aba Makhrama, ndio kauli ya mwanawazuoni Aba Makhrama, kama fi Bughyati As-Sayyid Abdurrahman al-Mashhur, kama ilivyoelezwa katika kitabu Bughya cha Sayyid Abdurrahman al-Mashhur. Na hata mwanawazuoni wetu wa hizi siku za karibuni wote twamfahamu, Al-Allama Al-Amin ibn Ali rahimahullah, katika kitabu chake Risalatul Matali amesema hivi: yufidu, yafidisha, anna almurada bilittifaq, kwamba makusudio ya kupatana kwa machimbuko huwa husulu ru'ya fil baladain, ni kupatikana kuona mwezi katika miji miwili tofauti, walau ikhtalafa waqtuha, ijapokuwa wakati wake utofautiane. Nini maana yake? Kwamba kuona mwezi katika miji miwili tofauti kupatane japo wakati utofautiane. Babati mwezi umetoka, Arusha hautujauona. Tahamaka Arusha umetoka, lakini wakati mwezi Arusha unatoka, Babati bado wanauona. Hapo tumepatana, kwa sababu wao wanauona na sisi tunauona, ijapokuwa wakati wa kutoka huo mwezi kumetofautiana, wameanza wao, hapo sisi tunapatana machimbuko. Ndiyo muradi wa kauli ya shekhe. Wa ibaratun ukhra, na maelezo mengine yasema tuluu lhilal fi baladin qabla ghurubihi fi akhar, kupatana machimbuko ni kutoka mwezi katika mji fulani kabla ya kuzama kwake katika mji mwingine, kwamba hapa tunauona mwezi kabla haujazama hapa Kigoma na wenyewe wanauona. Hapo tumepatana kwamba hapa mwezi umetoka kabla haujazama huko ulikotangulia. Na walmuradu bil ikhtilaf, asema mwanawazuoni hawa, na makusudiwa ya kutofautika machimbuko, adamu husuliha, ni kutopatikana kuona huo mwezi fi baladin, katika mji, ma husuliha fi ukhra, pamoja na kupatikana kwake katika mwingine mji. Ai yaani ghurubu lhilal fi baladin, kuzama mwezi katika mji, kabla tuluihi fi akhar, kabla ya kutoka huo mwezi katika mji mwingine. Mfano Dar es Salaam mwezi umetoka, alafu unazama hawauoni, ndipo unatoka Arusha. Hapo machimbuko yetu yametofautiana. Hapo machimbuko yametofautiana kwa sababu sisi tumeuona baada ya kwamba umekushazama, japo haijawahi kutokea Dar es Salaam umezama kabla ya Arusha, kwa sababu tunapatana machimbuko. Asema hadha yufidu lana, hili linatupa faida sisi, anna mahal, kwamba mahali palipo akthar, zaidi min thamani daraj, ya nyuzi 8, hunaka, huko, yatluu lhilal, mwezi mwandamo utatoka, baada alghurub, baada ya kuzama, fi lbaldati allati talaa fiha fi lbidaya, katika mji ambao mwanzoni umetangulia kutoka mwezi, kalmadina wa Dimashq, kalmadina wa Dimashq, kama ilivyokuwa umbali wa Madina na Damascus, Syria. Vile vile Sheikh Amin ibn Ali rahimahullah katika Risalatul Matali amesema naqlan an Sheikh Abdullah Aba Makhrama fi jawabihi, akinukuu kauli ya mwanawazuoni Abu Makhrama amesema, fa idha arafta hadha, utakapolijua hili yewe ndugu yangu Muislam, alimta, utajua, utapata ilmu, anna 20 marhala, kwamba marhal 20 ambayo ni sawa na maili 560 fama fawqaha, na zaidi ya hapo, taktadhi ikhtilaf almatali, ni umbali ambao wa hukumu kutofautika machimbuko, sawaan kana fi tul au fi al-ard, sawa sawa umbali huu uwe katika urefu au upana. Wa kalamuhu huna, na maneno yake Sheikh Hamid bin Ali hapa, yubayin, yanabainisha anna marhalata, kwamba umbali ma baina almadina wa Dimashq, ulio baina ya Madina na Syria, 22 marhala, ni marhal 22 ambazo tusawi 616 mila, maili 616 inklizia za Kiingereza takriban. Kwa ajili hiyo basi, swali la wale wanaosema viko wapi hivi vipimo vya kijiografia katika masala ya mwezi, hali wanawazuoni wa zamani walikuwa hawavifahamu, hivi sasa vinavyoelezwa na hawa jamaa zetu hawa tunaoishi nao sasa, yani ndio kina sie eti tunaeleza hivyo. Huenda mtu akauliza hivyo, twasema hili ni swali la mtu asiyekuwa na uelewa, au amesoma hakuelewa alichosoma. Hapa kuna kuja swali, je, machimbuko yanaweza kuwa mamoja baina ya miji miwili ambayo imekaa katika mstari mmoja? Katika mstari mmoja, labda miji miwili au nchi mbili zote zimekaa katika mstari kadhaa, kama tulivyo sisi na Saudia, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Je, inawezekana hilo? Twajibu ndiyo, inawezekana. Huenda ikawa hivyo na huenda isiwe. Huenda ikawa kama pamoja na kukaa kwenye mstari mmoja, lakini mistari ya mapana au ya marefu iliyopita kati yao ni zaidi ya nyuzi 8, watatofautiana. Na pale ambapo si zaidi ya nyuzi 8 watapatana katika machimbuko, iwe mistari minane hii ni ya kaskazini, kusini, mashariki au magharibi. Na vile vile watapatana au kutofautiana katika machimbuko ya jua vile vile, kama nilivyosema katika kuhusu machimbuko ya jua kwamba sisi tunasali magharibi hapa saa 12 na dakika 35 hivi sasa, wakati Saudia Maka pale wanasali saa 1:15. Ni kwamba sisi tukisali jua kwao halijazama, Wanakuja kusali wao saa 1:15. Kwa maana hiyo sisi na wao tumetofautiana katika machimbuko ya jua, ijapokuwa wote tuko katika mstari mmoja, lakini kwenye sala tunaachana hapa. Basi hivyo hivyo tutaachana katika swala la mwezi na katika baadhi ya vipindi kadhalika vile vile. Na kullama idha zada albu'du, kila umbali unapozidi baina ya miji miwili tofauti au nchi mbili tofauti, zada ikhtilafu almatala, ndivyo na tofauti ya machimbuko inazidi kukua vile vile. Mpaka hapa nadhani tumeona namna dalili za kisheria na dalili za kimaumbile zimepatana kuhusu swala la mwezi. Lakini hatuwagombezi sie wale wenye mazingatio ya kwamba mwezi ukionekana mahala popote duniani wao wanafungua au wanafunga. Hatuwagombezi na wala hatuwatukani, hatuwasemi vibaya. Si ndivyo wametosheka hivyo? Lakini ajabu basi ni pale wao wanapotugombeza sie ambao tuna rai kinyume na ya kwao, twatukanwa, twaitwa makhurafi, wanafata mwezi wa BAKWATA, sijua vipi. Hapo ndipo twaona ajabu. Si twafata sheria. Rai hii hatuifuati kichwa kichwa hivi hivi kama tulivyoona wanavyotufikiria wao, wakidhani sie mashekhe wa Kishafi ni mashekhe watupu wa ilmu, hatujui chochote kama wanavyotuona, kwa kuwa tumekaa kimya, hatuna makeke. Lakini ilmu ipo, vitabu vipo bwana, na vingine vya mashekhe wao. Mfano katika vitabu vya mashekhe wao, angalia kitabu Tamamul Minna. Tamamul Minna imewekwa fatwa ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, mwana huyu ni shekhe wao katika Tamamul Minna. Angalia kitabu chao kingine cha mashekhe wao kinaitwa Al-Fatawa Shar'iyya, fatwa za kisheria, ala almasail alasriya, juu ya masala haya yanayotokea zama hizi, ikiwemo huku kutofautika kufunga, min ulamai baladi alharam. Fatwa zilizotolewa ni mashekhe wa miji mitukufu ya Maka na Madina. Hii fatwa inayozungumza imo, na wamenukuu fatwa ya shekhe huyu Al-Uthaymin, iko mule, imenukuliwa, ipo katika kitabu nilichokitaja, sherehe ya Bulughul Marami Tawdhuhul Ahkam cha Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman ibn Saleh Al-Bassam, imo. Na katika kitabu chake shekhe huyo huyo Al-Bassam alipotafsiri sherehe, aliposherehesha Umdatul Ahkam, kitabu ambacho kinasomeshwa cha hadithi katika shule za ndugu zetu Ansari, sherehe yake ya shekhe huyu, angalia juzu ya kwanza saifa 415 mpaka 416. Haya utayakuta, haya utayakuta. Fatwa hiyo inasema hivi, na inukuu: ikhtalafu, wametofautiana wanawazuoni, fima idha ru'iya alhilalu bibaladin, katika mazingira ambayo mwezi muandamo umeonekana katika mji fulani. Wanawazuoni wametofautiana hivi, fahal yalzamu nnasa jamia siyamu au la, je, inawalazimu watu wote duniani wafunge au hapana? Ameanza kwa swali. Jawabu anasema hivi, falmashhuru inda al-Imami Ahmad, kauli iliyo mashuhuri mbele ya Imamu Ahmad wa atba'ihi, na wafuasi wake, wujubu saum ala umumi almuslimin, ni kuwajibika kufunga juu ya Waislamu wote. Tatizo la baadhi ya wanawazuoni wetu, hata anawasomesha watu wake, ile rai inayompinga haisemi. Sisi hatuna hivyo, sisi ni waadilifu. Anasema Imamu Ahmad bin Hanbal na wafuasi wake, wao wanaona kwamba ni lazima kufunga Waislamu wote fi aqtari al-ardhi, katika maeneo, katika miji ya ardhini, Lianna Ramadhan thabata dukhuluhu, kwa sababu Ramadhani kuingia kwake kumeshathibiti, wa thabatat ahkamuhu, na zimekusha kuthibiti hukumu zake, fawajaba saumuhu, hivyo imewajibika kufunga. Wa huwa min mufradati madhhab Ahmad wa huwa madhhab Abu Hanifa aidha, ni katika mufradati za madhhabu, yani maelezo ya madhhabu ya Imam Ahmad na pia ndio madhhabu ya Abu Hanifa pia. Shekhe huyu anaendelea, athani wa dhahaba ba'dhuhum ila adami wujubihi, na wengine wameiendea rai ya kuto kulazimika watu wote wafunge dunia nzima. Wa anna likulli ahli baladin ru'yatahum, na kwamba kila watu wa mji fulani wawe na kuona kwao. Huwa madhhabu al-Qasim ibn Muhammad, asema haya ndiyo madhhabu ya Qasim ibn Muhammad wa Salim ibn Abdullah na Salim ibn Abdullah wa Ishaq ibn Rahawayhi na Ishaq ibn Rahawayhi, lima rawa Quraib, kwa hadithi aliyopokea Quraib, kaitaja shekhe hapa, shekhe wao huyu. Qala, amesema Quraib, qadimtu Shama, nilifika Sham, wastuhilla alayya Ramadhan, na ukaniandamia mwezi wa Ramadhan, wa ana bisham, nami nikiwa Sham. Faraaina alhilala lailata aljumaa, tukauona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa. Thumma qadimtu almadinata, kisha nikarudi Madina, nikafika Madina, fi akhiri shahri, katika mwisho wa mwezi. Fasalani Ibn Abbas, Ibn Abbas akaniuliza. Thumma dhakara alhilala, kisha akautaja mwezi. Faqala, akasema, mata raaitumul hilal, lini mumeuona mwezi mwandamo? Fa akhbartuhu, nikamueleza kwamba sisi tuliuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Faqala, akasema, lakinna, lakini sisi raainahu lailata sabti, tuliuona usiku wa kuamkia Jumamosi. Fala nazalu nasumu, hivyo hatuachi kuwa tuendelea kufunga hata nukmila 30, mpaka tukamilishe 30 za Ramadhani, au narahu, au tuone katika 29. Faqultu, Kuraibu asema nikasema, ala taktafi, hivi hutosheki biruyati Muawiyata wa siyami, kwa Muawiya kuona mwezi na kufunga kwake? Faqala, akasema, la, hapana, hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo ametuamrisha Mtume. Rawahu Muslim. Wa dhahaba Shafi'i, shekhe huyu anaandika, shekhe wa Saudia, lakini anamnukuu Imam Shafi'i. Wa dhahaba Shafi'i, na ameiendea kauli Imam Shafi'i fil mashhuri anhu, katika kauli mashuhuri kutoka kwake, ila tafsil, kwenye kutoa ufafanuzi. Wahu nao annahu, ni kwamba in ikhtalafatil matali'u, pindi machimbuko yametofautiana, falikulli qaumin hukmu matla'ihim, basi kila watu wawe na hukumu ya machimbuko yao. Wa in ittafaqatil matali'u, na pale machimbuko yamepatana, fahukmuhum wahid, hukumu yao ni moja, fi siyami, katika kufunga, wal iftar, na kufungua. Wa hadha ikhtiyaru Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sikiliza maneno hayo, na huu ndio uteuzi, na huu kwamba kila watu wawe na mwezi wao. Asema huu ndio uteuzi wa shekhe wa Uislamu Ibn Taymiyyah. Maneno haya anayasema shekhe wa Saudia Abul Bassam, anayasema sio mufti wala sio shekhe wa BAKWATA, anayasema maneno haya shekhe wa Saudia kwamba ndio rai ya Ibn Taymiyyah hiyo. Akaweka istimbatat katika peji hiyo, anasema awala, kwanza, anna siyama shahri Ramadhan, kwamba funga ya mwezi wa Ramadhani muallaqun, ni yenye kufungamanishwa biruyati lhilali linnas, kwa tendo la watu kuona mwezi wao, au libaadhihim, au baadhi yao. Wakadhalika alfitru muallaqun bidhalik thania, kwamba pili vile vile kufungua kumefungamanishwa kwa tendo hilo hilo la kuona mwezi watu au baadhi yao, watu wote au baadhi yao. Thalithan, tatu, annahu, ni kwamba illam yura alhilalu, kama haukuonwa mwezi mwandamo, lam yasumu, hawafungi watu, illa bitakmili Shaabana 30 yauma, isipokuwa kwa kukamilisha Shaabani siku 30. Wakadhalik, na vivyo hivyo, lam yuftiru, hawafungui illa bitakmili Ramadhana 30 yauma, isipokuwa kwa kukamilisha Ramadhani siku 30.
Rabian, nne, annahu ni kwamba in hasala ghaimun, kama kumepatikana mawingu mwezi hawakuona, au qatarun, au vumbi limetanda angani mwezi hawakuona, qaddaru iddata Shaabana, wakadirie idadi ya Shaabani tamama 30 yauma, kutimiza siku 30. Khamisan, tano, annahu ni kwamba la yusamu yaumu 30 min Shaaban, haifungwi, hairuhusiwi kufungwa siku ya 30 ya Shaabani, maa alghaimi, pamoja na kuwepo mawingu, wa nahwi, na mfano wake kama vumbi. Haya maneno wanayasema mashekhe wa huko, sio sie. Na vile vile Sheikh Abdallah Al-Bassam katika hizi Bulughul Subulu Salam za sasa hizi, zamani zilikuwa mijeledi miwili, hizi za sasa zimeongezwa mpaka mijeledi minne, kwa sababu kuna baadhi ya taaliki zimewekwa mle ndani, ikiwamo ya huyu Sheikh Abdallah Al-Bassam, ikiwamo katika Subulu Salam niliyoitazama mie ni chapa ya Darul Fikri Beirut Lubnan, juzuu ya pili sahifa 632 mpaka 634. Anasema maneno yafuatayo: wakhtalafa alulamau fima, na wametofautiana wanawazuoni katika hali ambayo idha ru'iya alhilalu bibaladin min albuldani, utakapoonwa mwezi mwandamo kwenye mji fulani, kwenye mji mmojawapo miongoni mwa miji, fahal yajibu saumu, je ni lazima kufunga au aliftaru, au kufungua, ala umumi almuslimin, juu ya Waislamu wote, au anna kulla qutrin lahu hukmuhu fi siyami waliftar, au kila eneo wawe na hukumu yao katika kufunga na kufungua, hasaba matlai qutrihi alladhi huwa fihi, kwa kuzingatia eneo lake ambalo mtu yumo, machimbuko yake. Shekhe asema jawabu, hadha maudhiu khilafin baina alulama, hapa ndipo mahala pa tofauti baina ya wanawazuoni. Anafafanua, dhahaba jumhuru lulama, wamekwenda jamhuri ya wanawazuoni, wa minhum alimamani Abu Hanifata wa Ahmad, ila annahu idha ru'iya fi baladin lazama hukmuhu jamia nnas, kwamba mwezi ukionwa mahali katika mji fulani hukumu yake walazimu watu wote. Peji namba 633 hiyo 32 33 anasema amalan biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mkiuona mwezi fungeni na mkiuona fungueni. Lakini cha ajabu Sheikh akimbia neno hapa, fa in ghumma alaikum, hakusema. Tazama usanii huo, hakusema, maana akisema hiyo atajifunga pingu. Hadithi haikuishia hapo, imekuja na neno fa in ghumma alaikum, yeye kakata hiyo, hana mpango nayo, lakini sie tuna mpango nayo, maana ni kauli ya Mtume. Kwa hivyo yeye kwa kuweka hapo anataka kuelezea msimamo wake, anasema wal khitabu lilmuslimin, na khitabu hii fa in raaitumuhu inawahusu Waislamu amma wote, wala ibrata biittifaqi almatali wa ikhtilafiha, na hakuna kuzingatia kupatana kwa machimbuko na kutofautiana kwake. Maana ameikata hadithi, ameipiga panga ili kuipa nguvu rai yake hiyo. Wa dhahaba al-Imamu Shafi'i, na amekwenda Imamu Shafi'i wa jamaatu min as-salaf, na kundi la salaf, ila alqauli, kwenye kauli isemayo bilhukmi biikhtilafi almatali, hukumu izingatiwe ya kutofautika machimbuko. Waqalu, na wamesema inna alkhitaba fi alhadith, khitabu hii katika hadithi, fungeni kwa kuona na mfungue kwa kuona mwezi, nisbiyun, ni nisbi, si am, inawanasibu watu fulani na sio watu wote, kama tulivyoona amri ya Mwenyezi Mungu wa aqimu sala, simamisheni sala, ile ni khitabu nisbi. Kwa mfano ya adhuhuri imetunasibu sisi wa Arusha, Haijawanasibu watu wa Marekani. Sijui tunaelewana hapo. Kwao mwezi muandamo. Amma man lam yujad indahum hilal, ama ambao haukupatikana kwao mwezi muandamo, fa inna alkhitaba la yatanawaluhum, hakika khitabu hiyo haiwapati wao, illa hina yujadu indahum, isipokuwa pale mwezi muandamo utapopatikana kwao. Wa hadha qaulun lahu i'tibaruhu, na kauli hii inayo mazingatiwa yake, min haithu dalili naqli wa nadhari lfalaki, kwamba hii ina mazingatiwa yake. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah huyo anasema takhtalifu almatalib biittifaqi ahli almaarifa, machimbuko yanatofautiana kwa mapatano ya wanawazuoni. Fa in ittafaqat, yakipatana lazama saumu wa illa fala, yakipatana funga italazimika miji yote, na pale hayakupatana hailazimiki. Wa huwa alqaulu alasahhu lishafiiya. Sikiliza Ibn Taymiyyah anasema, na ndiyo kauli sahihi sana ya Shafii. Wa qaulun, na ndiyo kauli fi madhhab Ahmad, katika madhhab ya Ahmad, kwamba hiyo ndiyo kauli. Watukufu wa Islam, masala haya ni marefu, nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeongeza uelewa katika swala zima hili la sisi kuwa tunatangulia kufunga na wengine wanakuja nyuma au vipi. Na nimalizie tu kwamba kwa qarar, nimalizie na qarar, ripoti ya Majma al-Fiqh al-Islami, wasomi wa fiqhi ya kilimwengu waliokaa pale Saudia wakatoa karari yao namba 2, ina maelezo yafuatayo. Baada dirasati almajlis lilmawdhu, baada ya kikao kupitia maudhui, watadauli rai fi, na kushea rai katika maudhui hayo, taqarrara ma yali, wamethibitisha yafuatayo. Awalan, kwanza wamethibitisha hivi, wamepatana wote mashekhe wa duniani, sio wa Tanzania, wa duniani. Awalan, wamepatana kwanza, ikhtilafu almatali, ikhtilaf matali alahilla, kutofautika machimbuko ya miezi miandamo, min alumuri allati, ni miongoni mwa mambo ambayo ulimat bidharura, yamejulikana kwa dharura, hissan wa aqla, kwa kuhisi na kwa sheria. Walam yakhtalif fiha ahadun, na hakwenda kinyume na hakwenda tofauti katika masala hayo yoyote. Wa innama waqaa ikhtilaf, na hakika tofauti imetuka baina alulama, baina ya wanawazuoni, fi itibari almatali min adami, katika swala kwamba je, tofauti ya machimbuko izingatiwe au hapana. Thania, pili, mas'alatu itibari ikhtilafi almatali min adami, masala ya kuzingatia kupatana kwa machimbuko na kutozingatia. Min almasaili nadhariya, ni katika masala ya nadharia ambayo kila mtu ana nafasi ya kutoa maoni yake. Allati lilijtihadi fiha majal, jitihada ya mwanawazuoni ina nafasi katika masala hayo. Walikhtilafu fiha waqi', na ikhtilafu katika masala hayo ni yenye kutuka. Mimman lahum sha'nu fil ilmi wad-din, katika wale ambao wanayo sehemu katika ilmu na dini. Wa huwa min alikhtilafi saigh, na ni katika tofauti zilizoenea. Waqad ikhtalafa ahlu alilmi fi hadhihi almas'ala ala qawlain, asema wanawazuoni tulipokaa wametofautiana juu ya kauli mbili. Faminhum man raa, miongoni mwao kuna ambao wameona i'tibara ikhtilafi almatali, kuzingatiwe kutofautika machimbuko. Wa minhum man lam yara i'tibarahum, na miongoni mwao kuna ambao hawakuona kwamba machimbuko yanafaa kuzingatiwa. Wastadalla kullu fariqin biadillatihi, kila kundi limetoa dalili yake. Wa inda bahthi hadhihi almas'ala, na wakati wa kuyatafiti kuyafanyia uchunguzi masala haya, Fi majlisi lhaia, katika kikao cha jopo la wanawazuoni, wa nadharan, na kwa kutazama, liitibaratin, mazingatiwa mengi ambayo qadarataha lhaia, sawa, yamezungumzwa au yamepewa thamani na jopo. Waqad madha ala dhuhuri hadha din, hali ya kuwa kumepita tangu dini ya Uislamu ilipodhihiri duniani muddatun, kumepita muda muddata 14 qarna, wa karne 14. Wala na'lam, na hatujui, fiha, katika kipindi hicho cha karne 14, muddatan, kwamba kuna muda wowote uliopatikana, jara fiha tawahudu ayadi islamia, kulipita sikukuu za Kiislamu kuliwa kwa ala ruyatin wahida, juu ya muonekano mmoja wa mwezi. Fa inna a'dha alhay'a, hakika wajumbe wa jopo, yuqarrirun, wanakubali, wanathibitisha, wanakubali baqa al-amri ala ma kana alaihi, kwamba jambo hili la kufunga libakie juu ya namna lilivyo. Wa an yakuna likulli baladin islamiyin haqqun, kila mji wa Waislamu uwe na haki ikhtiyar ya kuchagua ma namna tarahu mji huo unaona, biwasitati ulamaiha, kupitia wanawazuoni wake, min arra'ayaini almushari ilaihima, kutokana na rai hizi mbili. Wakikubali dunia nzima wafunge sawa, pale wanawazuoni hawakukubali, yalla. Kwa bahati nzuri sisi kiongozi wetu mkuu hajaridhika na rai hiyo. Ama ma yataallaqu biithbati lahila bilhisab, ama wale wanaotaka mwezi miandamo ithibitishwe kwa hisabu alfalaki, asema faqad ajmaa a'dha'u alhay'a, wajumbe wa jopo wamepatana ala adam itibarihi, kwamba kuthibitisha kufunga au kufungua kwa hisabu za falaki jambo hilo lisizingatiwe. Wabillahi tawfiq. Hii ndiyo kauli watukufu wa Islam za hao wanawazuoni hao. Sasa ukitazama hapa unajiuliza swali, huu mzozo sasa katika miji yetu wa nini, ikiwa mambo yako wazi namna hii eh? Udhuha shamsi fi rubu nahar, kama jua lilivyo wazi katika robo ya mchana, la nini? La msingi hapa ni kwamba wewe ambaye unaona kwamba mwezi ukitangaza Saudia, sijui Yemen, utafunga au utafungua, haya, lakini basi usimgombeze yule ambaye yeye anaona vingine, kwamba mwezi mpaka tuuone hapa kwetu au maeneo yaliyo jirani na sisi. Usimgombeze, kwa sababu kila mmoja ana haki yake na ana mahali ametosheka na ameridhika. Wewe utaifuata huko, umefuata kauli ya Mtume, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, ukaishia hapo, ukaona sehemu ya pili ya hadithi haikufai, ndio maamuzi yako hayo. Lakini usimgombeze huyu mwingine ambaye yeye anaona sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi haikamiliki mpaka iwe fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata 30. Usimgombeze na yeye, maana na yeye kafuata sehemu ya pili ya hadithi. Kila mmoja amvumilie mwenzake, ampe uhuru mwenzake wa kufuata vile anavyoona yeye ndiyo sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, darasa duara ya leo nitazungumzia habari hii ya mwezi mpaka hapa, nadhani tumetosheka. Kwa hivyo insha Allah darasa yetu ya tafsiri itakuja baada ya asri. Hii ya dhuhuri nimeona nitumie hii darasa kwa sababu ya wakati. Uridu almunasabat, kwamba mimi nilikuwa ninataka munasaba hapa kwa sababu ndio kipindi chenyewe. Leo jioni tumekushaanza kusikia maneno maneno, na huenda tutaendelea kuyasikia na wengine watakwenda mbali ya hapo. Sisi ambao hatufuati mwezi wa mahala popote mpaka uonekane kwetu au tumetangaziwa na kiongozi wetu mkuu, kama walivyosema hayo mashekhe wa Saudia, kama nilivyowanukuu, tutatukanwa, tuambiwe hao watu wa BAKWATA, watu wa hivi. Tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu, tusigombane nao, tuwape wao uhuru wao wa kutangulia.
Lakini nasi tunasema na wao watupe sisi uhuru wetu wa kuchelewa, kwa sababu wao wana hadithi na sisi tuna hadithi. Na Mwenyezi Mungu amesema, nikimalizia, la ikraha fi din, hakuna kulazimisha katika masala ya dini. Qad tabayyana rushdu min alghayy, uongofu umekushabainika na upotovu umekushabainika. Sisi tuna uongofu kwa kauli ya Mtume kama walivyo wao wana kauli ya Mtume, wanaona ni uongofu vile vile. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Kiungiza, kuna swali kidogo.
Naam.
Sasa ni lini nyie wanazuoni mtakapokaa na kuweza kutafuta ule muungano wa Kiislamu, sio tunakwenda pamoja, mnafanya juhudi za kiasi gani? Kwa sababu tunaambiwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Pengine inafikia mpaka sisi tunadharauliwa na pande pande hizi.
Swali lako zuri. Ndugu yetu anasema, lini mashekhe tutakaa tutafute muungano wa pamoja? Sawa? Hilo ni swali pengine wanadai hata hawa wenye rai ya mwezi kwamba lazima tufunge dunia nzima wakati mmoja, wanaona hilo litatuunganisha. Sio kweli. Mfano, tunatofautiana kuhusu swala la kufuga ndevu. Kuna wanaona ni wajibu, wengine hawaoni ni wajibu. Tena wengine wanatafsiri hukufuga ndevu utaenda motoni. Sasa sijui singasinga pepo yake itakuwa wapi, maana ana ndevu nyingi. Sawa? Tena kuna kafiri mmoja wa Marekani wa R&B ana ndevu amezifuga, unaweza ukamtabiri ni mtu wa kisuna, kumbe kafiri tu. Tuseme na yeye ataenda peponi kwa sababu ana ndevu? Tumetofautiana hapo. Tukipatana kwa mwezi tutaachana kwenye ndevu. Lakini tumetofautiana katika kutikisa kidole na kuto kutikisa. Hilo nalo ni tatizo jingine. Tunatofautiana katika swala kwamba maulidi yafaa au hayafai. Hilo nalo ni tatizo jingine. Hata tukisema tupatane kwenye mwezi, je, na huku umoja wetu ni huu, kila watu wafuate vile wanavyoona wao ndio sawa, bila kubughudhiana, kutukana, kuchambana, kukashifiana. Hapo tutakuwa wamoja. Sio sisi tu. Natoa mfano, sio sisi tu. Ala sabili mithal, Wakristo tunawaona wana umoja, ndivyo sivyo? Lakini kuna mwarasi kwa maana ya Katoliki, kuna Mwanglikana, kuna Mlutheri, kuna Batisti, kuna Sabato, kuna nani na kuna mlokole. Mkatoliki haendi kusali isipokuwa kanisa la Mkatoliki mwenzie. Msabato hivyo hivyo, Mlutheri hivyo hivyo, Mwanglikana hivyo hivyo, lakini wana umoja. Yakifika ya Kikristo wanakaa pamoja kuzungumzia maendeleo ya Ukristo wao, wanatoa maamuzi kama Wakristo. Wakitoka pale sasa wanakwenda kuyafanyia kazi kwenye madhehebu zao. Na sisi hiyo njia ndio itatusaidia. Yakiwa ya Kiislamu tukae kama Waislamu. Tukitoka pale maamuzi ya pale ya mashehe, Wahabi akayatekeleze kwenye misikiti yao, Shafi kwenye misikiti yao, Shia kwenye misikiti yao, sijui nani kwenye misikiti yao, yale ambayo tumekaa kama Waislamu kuzungumzia maslahi ya Uislamu. Hiyo njia itatusaidia. Lakini kwa hali ya sasa huwezi ukafuta, huwezi kumfuta Wahabi asiwepo, huwezi kumfuta Shafi asiwepo, huwezi kumfuta Shia asiwepo. Huna uwezo huo wewe. Hata ukasirike, ujifunge mabomu, huo unaingia kwenye misikiti yao unawaripua wote, hutawamaliza. Huwezi kuwafuta, huwezi, huwezi. Sasa ni kuwapa kila watu uhuru wafuate vile wanavyoona wao ndio sawa sawa. Lakini tukizungumzia jamani, mbona kuna Uislamu wetu Tanzania hapa jamani unafanya 1 2 3, tukutane. Wahabi njoo, we Shafi njoo, we Shia njoo, tukae. Jamani, Uislamu hapa jamani kuna 1 2 3, tufanyeje hapa?
Kila mtu ashie mawazo yake. Shehe wa Wahabi aseme bwana, hapa mimi naona hivi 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 hivi, shehe wa hivi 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 hivi. Na hata hilo baraza la Majma Fiqh Islami wanakutana watu wa madhehebu zote, mpaka maibadhi wanaitwa, mamufti dunia nzima wana vikao vyao, wanakutana wa madhehebu zote, wanazungumzia Uislamu, maamuzi ili yakafanyiwe kazi kwenye madhehebu zao. Hiyo ndio njia ya suluhu ya ugomvi. Lakini huku kulazimishana kuporana misikiti haitusaidii. Hata tukipatana kwenye kufunga, je, na kuporana misikiti nako kutatuunganisha? Wale wanaoporwa msikiti wataridhika? Watakuwa wanafurahi, wameporwa msikiti wao, wamehangaika kuchangisha, wametafuta kiwanja, wamejenga. Lakini wewe unawapora msikiti kwa kisingizio kwamba hawa ni makafiri. Kafiri mbaya, kanisa lake unalitakia nini? Huyu ni kafiri, kajenga kanisa lake, wewe walitakia nini? Naam.
Niko nasema hii hali ambayo tunaiona sasa ya kutofautiana siku moja moja.
Kutovumiliana tu ndio sababu yake. Hatuvumiliani.
Sawa, nilikuwa nataka nijue kwamba hii hali ilianzia kipindi gani? Yaani hii hali ya kutofautiana siku moja moja imeanza kipindi gani?
Wewe unajua vurugu za kidini Tanzania zimeanza mwaka gani? Wewe unajua kwa umri wako unajua. Huko nyuma tulikuwa tunapatana, maulidi zetu tunakula pamoja, nini ghasia. Mwaka gani balaa limeanza? Wewe unajua. Na wameanzisha kina nani? Wewe unajua. Sihitaji mimi kusema. Kutovumiliana tu ndio sababu yake. Hatuvumiliani.
Sawa, nilikuwa nataka nijue kwamba hii hali ilianzia kipindi gani? Yaani hii hali ya kutofautiana siku moja moja imeanza kipindi gani?
Wewe unajua vurugu za kidini Tanzania zimeanza mwaka gani? Wewe unajua kwa umri wako unajua. Huko nyuma tulikuwa tunapatana, maulidi zetu tunakula pamoja, nini ghasia. Mwaka gani balaa limeanza? Wewe unajua. Na wameanzisha kina nani? Wewe unajua. Sihitaji mimi kusema. Unaniuliza swali ambalo wewe unalijua. Naam. Mimi sisemi wamemzulia au wamempongeza. Ndivyo wao walivyoona. Sawa bana? Ndivyo wao. Sitaki kuwahukumu. Sio kazi yangu. Hukumu namwachia Mungu mwenyewe. Ndo anajua ni kundi gani liko sawa baina ya haya makundi mawili. Mimi namwachia Mungu. Mimi siko kama upande mwingine. Ukitofautiana naye mawazo unaitwa kafiri. Mimi siendi huko. Wala mimi na ndio maana mimi hata hawa tunatofautiana nao mawazo, ndugu zetu Ansar au Wahabi, mimi hata siku moja sitathubutu kuwaita ni makafiri, kwa sababu wanasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hiyo ni hadithi ya Mtume. Kila asemaye la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ni Muislamu. Japokuwa wao wanatuona sie ni makafiri pamoja na kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, lakini mimi sisemi wao ni makafiri, sisemi, kwa sababu ilmu iliyo sahihi inanikataza kusema hivyo. Ilmu iliyo sahihi, narudia, inanikataza kusema hivyo. Sio, tunaelewana?
Sheikh, la mwisho.
Naam.
Kwa mfano mimi nchi yangu iko bondeni, alafu nchi yako wewe shehe iko pale milimani. Wewe umeona mwezi leo, alafu mimi wa bondeni hata kesho sikuona, nimeuona kesho kutwa. Hapo vipi? Nastahili kufunga?
Swali la ndugu yetu linasema nchi yake iko bondeni, nchi yetu sisi iko mlimani. Sio tukauona mwezi leo, yeye kesho hakuuona, hata kesho kutwa pia hajauona. Je, ana haki ya kufunga? Jawabu, unaweza ukawa na haki ya kufunga na unaweza usiwe na haki ya kufunga. Unaweza ukawa na haki ya kufunga kama umbali wa baina ya nchi yako na nchi yangu mimi ni umbali ulio kwenye nyuzi 8 kuja chini, utafunga, na kama ni kufungua utafungua kwa mwezi nitakaoona mie niliye juu mlimani. Lakini kama umbali ulio baina ya nchi yako na nchi yangu ni zaidi ya nyuzi 8, kuanzia 9 na kuendelea, wewe hutafunga kwa mwezi tutakaoona sisi tulio kwenye nchi ya mlimani.
Naam.
Kwa hiyo ina maana wenzetu Saudia au nchi za mbali na sisi hapa nyuzi zetu hapa ziko chini ya 8 au zaidi?
Sisi na Saudia zaidi ya nyuzi 8.
Zaidi.
Naam. Ndio maana tunatofautiana. Tunatofautiana kufunga na hata katika vipindi vya sala. Isikudanganye time. Hiyo time isikudanganye. Tunatofautiana vipindi hata sisi Arusha na Kigoma. Arusha na Kigoma zaidi ya karibuni nusu saa nzima. Karibuni nusu saa nzima tunatofautiana. Na ni nchi hii. Sasa niambie, Tanzania na Saudia, kwa nini tusitofautiane? Ikiwa Tanzania hii tunatofautiana nusu saa nzima. Naam.
Tumesoma nyuzi moja toka mashariki dakika 4 kwenda magharibi.
Nadhani tumepata. Naam. Tumemaliza inshallah. Swali la mwisho.
Bainishie nani tasbihi wanaosema ni bida na uhalali wa Mtume kumfundisha mke wake jinsi tasbihi ya kupigia simu.
Ulinielewa? Wakati naelezea hiyo fatwa ulinielewa au ulikuwa uko mbali? Tasbih haina matatizo. Na hata mashekhe wa Saudia kule wanakubali hazina matatizo. Ndio maana zinauzwa huko kwa Saudia. Tena nyingi. Saudia kuna tasbihi wewe hujawahi kuiona. Lile shanga lake moja kama yai la kuku, zile za kidarueshi. Lile shanga moja ile kama yai la kuku. Unaibeba kwenye kiloba. Maana zile mia zile ukiziweka hivi ni kiloba hicho. Hizo zinauzwa Saudia hizo. Huko huko kunakosemwa tunaambiwa ni bida, ndio wanaziuza. Tena sio mbali, kuna supermarket zimezunguka Al-Kaaba. Sikwambii machinga wale wanauza barabarani. Supermarket zinazozunguka msikiti wa Mtume, sikwambii machinga wanauza barabarani. Sikwambii madukani. Tasbihi za kila aina, za shanga, ukitaka za namba hizi electronic, ukitaka za namba hizi za kunini hizi zisizokuwa electronic, zipo. Tasbihi za kila namna, kuonyesha kwamba wao wanakubali zafaa. Isipokuwa tunawashangaa hawa ndugu zetu waliosomea huko wakarudi kwetu, ndio tunawashangaa. Mashehe zao wanakubali, wao wanakataa. Tunawashangaa ni hapo tu. Inshallah nadhani tumefidika. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.